Naitwa Raymond Dalo. Nataka kuongea muhimu sana ni mambo ya corruption. Tuliona Rais Ruto alisema corruption iko bunge. Hii corruption yenye iko bunge inafuatiliwa. Na mimi nasema hivi, kuna kitu inaitwa Corruption Perception Index ya world mzima, na Kenya is among 180 countries. Kenya ni number 123 kwa corruption. Sasa hii mambo ya corruption in parliament, corruption in senate ni mbaya, kwa sababu corruption imeingia in a paradise, na bunge itakani kuwe na corruption. Na kitu moja tena nasema hivi, hawa wabunge tuliwachagua tukiangalia chapter 6 ya constitution ya integrity, hii mambo ya integrity and leadership kwa constitution ambayo iko chapter 6 na section 73. Sasa tunataka corruption kwa hizi macommittees, Wetangula na group yake ya bunge watuambie watu gani wanaochukua ongo ili wapitishe mambo zingine, ili magovernors wenye wameimpeachiwa warudi, kwa sababu tuliambiwa kwa Senate kuna 150 million ilitolewa ili Senate governor fulani arudi, na tunataka uchunguzi ifanywe na uchunguzi iwe nzuri. Na mimi nasema hivi kwa sheria, na mimi nakosoa rais, na hii nakosoa rais kwa sababu gani? Alichagua timu ya kuchunguza mambo ya corruption kwa bunge. Itakikani rais achague. Kwa sheria ya Kenya, rais is not allowed kuchagua wenye wanachunguza wabunge. In the constitution of Kenya, we have got two, three things. Kuna judiciary, executive na judiciary, executive na parliament. Hizi vitu they are independent. So the president is not allowed kuselect a team yenye inaenda kuchunguza wale. Tuko na nini? Tuko na EACC ambayo iko kwa katiba, which should be independent, na iangalie kama wale wabunge wenye wako kwa committee wanachukua pesa wanapelekea executive. It is not executive kuchagua. Na hiyo nimekosoa rais, na hiyo nitakani kuwe hivyo, kwa sababu tukiangalia sheria na muda amejua sheria, anaweza angalia vizuri vile sheria inasema independent bodies ndio inatakana ina investigate but not the president kuelect a committee kwenda kuchagua kuangalia nini, kuchunguza parliament, kwa sababu hizi chafu za parliament pengine imeguza executive. So we want zile taasisi inatakikana ichunguze wabunge na sio huko peke yake. Kuna Auditor General amekuwa akicomplain, kuna eneo za bunge mingi sana kuna corruption iko ndani. Kuna hata wabunge wametengeneza makampuni ambaye kwa constituency zao inafanya nini? Inafanya kazi, na hiyo ni conflict of interest. Hiyo tunataka ishe, tusinyamaze tu na mambo inaendelea mbaya. So that corruption in a paradise, corruption it is in a paradise. Corruption iko bunge na iko senate, na mimi naunga mkono seneta mwenye alitolewa juzi, huyo Orwoba ambaye ametoka hapa Kisii. Juzi UDA walimtupa nje kwa sababu alitembea na Matiang'i. Orwoba alisema kwa Senate kule, kwa komiti za Senate, lazima kama wewe ni mwanaume lazima unatoa pesa fulani ndio unafanywa nini, unawekwa, unaenda kwa ziara mzuri ng'ambo, unawekwa komiti mzuri, ama mambo yako inaangaliwa. Na kama wewe ni mama, lazima una lie low, hata unaweza peana yenye unapeana, alafu ndio mambo yako inaangaliwa. Orwoba alisema hivyo, akasukumwa nje for karibu three consecutive meetings. Orwoba alikuwa nje, na mimi nasema mambo yenye Orwoba alisema ni ya kweli, na president ameconfirm there is a corruption kwa Senate na there is a corruption kwa bunge. Sasa iangaliwe. Sasa Orwoba alisema vizuri, Mama Amason Kingi akakataa. Sasa that corruption iangaliwe. Corruption should not be in a paradise. Hao wabunge tunawachagua na chapter 6 ya constitution ambayo ina integrity yao inaangaliwa, nitakana wakuwe safi. Kama hao sio safi, waangaliwe na taasisi inayotakikana na sio the president kuappoint.